Na hivyo ndio vikosi sasa vya timu, tukianza na Yanga Mpenja
Ramadhan Kabwili ameanza katika mpambano, lakini Obrey Chola Chirwa amerejea. Huyu ndo mshambuliaji mwenye magoli mengi zaidi katika VPL ndani ya kikosi cha Yanga. George Lwandamina ameamua kuanza, manake ni kuanza na 4-4-2. Anaweza kabadili mbinu kutokana na namna mchezo utakapokuwa unakwenda.
utakavyokuwa unaendelea.
Ya Township Rollers ambao kwao inashika nafasi ya pili. Kuna wachezaji ambao lazima Yanga watazame ndani ya kikosi hiki cha Township Rollers, manake wamekuwa na kiwango kizuri katika ligi ya kwao, na mkubwa ameshafika pale wa kikosi hicho cha Township Rollers ambaye ni waamuzi hao ambao wote wanatoka Burundi.
Swana
Kabumbu imeshaanza ndani ya dimba la Taifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Mabingwa wa Tanzania bara Yanga wakicheza na Township Rollers kutoka kule Botswana. Wacha tushuhudie. Jaribu kwenda sasa, Lemponya anaweka pembeni kule, anawekewa tena nafasi nzuri ile, kajichanganya, ilikuwa nafasi nzuri sana ile. Joel Mahorosi,
ni nafasi ya mapema, Mahorosi anaipoteza na Yanga wawe makini kwa sababu hawa Waswana jinsi walivyo ni kwamba wanaonekana wako vizuri mbele. Unaona katika ushambuliaji wanakuwa, hata ukitazama rekodi zao za matokeo katika mechi za ligi ni wachezaji ambao wamekuwa na matokeo mazuri katika ushambuliaji. Ulinzi wao ni legelege, lakini upande wa ushambuliaji ni timu hatari.
Ramadhani Kabwili control na kwenda Alijojo, lakini amewahi. Bwana mdogo Ramadhani Kabwili. Wanakwenda sasa kurusha vijana wa Township Rollers. Shishimbi amefanya makosa, kipa amepigwa chenga, watafanya nini? Weka ndani kule na gonga mwamba ile, achia mkwaju mwingine kule. Oh.
Blanda, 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 blanda. Yanga wanafanya blanda. Yanga wanafanya makosa, wanafanya makosa ya ajabu
Saidi Jumali, Hassan Kesi Ramadhan, Kesi amekia Shishimbi, Kesi tena wanagongeana, Shishimbi, jaribio zuri,
sana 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 sana. Na Shishimbi ni mzuri katika mipira kama ile, wakitengenezewa anaweza akafanya, kwa sababu ni mipira ya mbali. Kwa sababu sasa hivi jinsi kinachofanyika unaona kabisa Rollers wamerudi nyuma, wanalinda kwa mipira kama ile, kwani wamepata bao kama ile Rollers kwa umbali kama ule. Sasa si mbaya Yanga wakifanya majaribio kama haya ili kuweza kutafuta bao la kusawazisha kwa muda huu.
bahati tu kuwa na mtu ajibu, anaweka mbele kule, akamwambia weka hapo. Wachezaji wale wa Rollers wakamwambia ameshika huyo, ameunawa, lakini bado ni Yanga. Kuna mchezaji wao yuko chini, wao wanaendelea tu. Obrey Chirwa, Chirwa anaingiza ndani kule, nafasi ile sasa, Ajib
Jaribio zuri, lakini palihitajika utulivu. Ajibu alipokuwa ndani ya dino, ule mpira ulipodondoka ilikuwa ni kutazama tu namna alivyogeuka na kuweza kupasia nyavu, lakini alifanya haraka. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kilifanya na mpira nao kupotea. Unaona akiwa katika D anapiga shuti la majaribio, lakini linakwenda juu ya lango la Rollers kwa sababu hakutulia, alihitaji kidogo utulivu, si haraka ambayo
Buswita anaangalia, bado anamwachia Shishimbi, nafasi nzuri sana, Chirwa! Zile salamu za makirikiri, jamani, makirikiri walizotumiwa Yanga dakika 30, Chirwa anajibu. Wananchi wanaamka hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kazi nzuri kabisa, anaonesha mapenzi na wanamsupport. Tazama vibe ya mashabiki wa Yanga. Scoreboard 1-1. Walitanguliwa kwa goli la Lemponye Tshireletso, goli maridadi sana. Wakaambia Yanga chezeni makirikiri, lakini Obrey Chirwa amelipa kwamba hatuwezi kucheza makirikiri. Tazama Buswita alidrive Papia kaiachia ile pasi mbonyeo, labda 1-1.
Ni bao zuri jinsi ambavyo Chirwa anamtazama mlinda mlango wa Rollers.
Kesi pasi mka Joel Mahorosi naweka pembeni huko kwa Masolesi Sikele Sepo Mahorosi Joel, bado wanagongeana taratibu kabisa, wamerudi katika zoni yao vijana wa Township. Tazama namna draft inavyopigwa kwa usahihi. Good football.
Wanacheza wakati huu wanachofanya sasa hivi hawa ni kujilinda. Yaani hapo wanafanya ni kujilinda, kukaa na mpira kwa muda mrefu, mnapocheza pasi nyingi mnajilinda, lakini wakati huo mnafanya mipango na kutafuta mbinu za kwenda kufanya nini, kushambulia wapinzani wenu, pengine kupata bao. Kwa hiyo wanachofanya hapa si kwamba wanapoteza muda, lakini wanajilinda, ndio wanaomiliki mpira.
Wamegongeana pasi za kutosha tu hapa, bado wanao Mosolesi Sekele Joel Lefrantoa advantage. Wanalalama kweli kweli kwamba mwenzetu yuko chini. Papi anamgeuza, anamwekea Chirwa, anamwekea naye Kesi. Foul, free kick, eneo zuri. Kesi anamwambia refa, unamuona huyo bwana Taundava.
Botswana ametoka Afrika Mashariki mpaka kusini mwa Afrika.
Ibrahim anamwekea Papi, weka ndani kule, gonga maselele. Lantu anasema ni offside.
Ilikuwa moja ya mbinu nzuri wamecheza Yanga, ingawaje imekuwa ni offside, lakini walikuwa wametengeneza mipango mizuri na mbinu nzuri kabisa ya kupata bao la pili mbele ya Rollers, lakini ndio hivyo, offside imeonekana, lakini ilikuwa ni mbinu nzuri kwa kweli ndani ya box. Unaona jinsi ambavyo walivyocheza mpira ule ukaenda ukagonga kipa kauokoa, kaugonga, ukaenda ukapiga rebound, lakini ilikuwa tayari ni offside. Lakini moja ya jaribio au mipango mizuri ambayo Yanga ameifanya katika eneo la Rollers kabla ya mpira ule kupigwa, ndio offside ambayo imeonekana.
Amesukuma kijana yule Joel Mahorosi na kuonesha kiburi. Ibrahim tena kata mlinzi yule Simisani Matumo. Kesi anaondoka. Kesi anajilaumu Hassan Kesi Ramadhan, fanya jaribio hapa.
Amefanya jaribio zuri mapema katika kipindi cha pili.
Ibrahim Ajib Migomba anamimina ndani, Chirwa cheza goalkeeper Kahile Hospula naye anaanza haraka haraka kweli kweli,
Walichofanya Yanga, wameanza katika kipindi hiki cha pili kuwalazimisha Rollers katika eneo lao, kuhakikisha kwamba wanabaki nyuma katika lile eneo la ulinzi, Yanga wakifanya mashambulizi ili kuweza kupata bao. Kwa hiyo kinawashinikiza Rollers sasa kubaki.
wajaribu kucheza vijana wale, anaondosha. Refa anasema a. Wakati wachezaji wale wa Township wanalalamika kwamba alikuwa ameunawa. Saidi Juma Ali
Naona kocha wao pia ameinuka, ni jinsi ambavyo mpira ulivyokuwa umepigwa katika kuokoa kwa umekwenda kwenye mikono, lakini si kusudio, kwa sababu kuonyesha ishara ya kwamba anapeleka mkono, isipokuwa katika kuokoa ile mikono.
amwekea Gadiel Michael Kamagi, ana drive bado Gadiel anaingiza ndani kule, ni kona. Ibrahim Ajib alitaka kufunga kwa kisigino, Gadiel anaingiza ndani kule, Gonyani anarejesha tena, Shishimbi, oh, control yake imekwenda sokoni.
Rollers kwa kurudi nyuma ili waweze kufanya shambulizi ambalo pengine la kushtukiza na kupata bao, na wamejaribu kama alivyoonekana Gadiel amekwenda amepanda, akapiga mpira ambao Alikuwa anaonekana Ajibu kutaka kutengeneza kwa mpira wa kisigino ule kwa lakini umekwenda nje.
Reliso bado wanacheza soka nzuri. Ivan Tege amegongeana vizuri kabisa, anaweka cross ya chini chini, ametoa nje na kuwa ni goal kick. Wamecheza mpira mzuri sana hapa.
Wanacheza vizuri, tatizo lao ukiwatazama hawa Rollers, namna kupiga cross, wanakwenda pembeni, wanataka kupitia pembeni.
Yondan Ibrahim Ajib anapita katikati, anamwekea vizuri sana Buswita. Buswita! Wamepoteza nafasi Yanga.
Ilikuwa ni eneo zuri, nafasi nzuri, uharaka wa Buswita ndio ambao wamepoteza lengo, lakini vinginevyo ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri ambazo Yanga walikuwa wamejaribu kutengeneza na katika kuona kwamba kuongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba Yanga wana pressure na kuweza kupata matokeo ya ushindi wakiwa nyumbani na si sare hii ambayo mpaka sasa bado inaning'inia kwa upande wao.
Ni free kick. Amechezewa foul Papy Kabamba Tshishimbi ndani ya kikosi cha Yanga katika mpambano huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mpaka sasa dakika 66 alivishwa mtu hapa mwamvuli, wenzake wakamwambia hatuwezi kukubali pale. Ibrahim anababatiza ukuta wa wachezaji wa round. Dakika 67, Yanga 1 Township Rollers 1. Anakwenda Chirwa, anamwekea Mwashuya. Mwashuya anaingiza ndani kule, Buswita! Offside. Line 1 Willy Habimana anasema ni offside. Ibrahim Ajib Migomba anatolewa, Juma Mahadhi anaingia, ni offside dhahir. Pius Olwe, Mosha Haula Olwe walishaanza. Gadiel Michael anaingiza ndani kule, cheza golikipa imemtoka, offside. Dakika 20 zikisalia, golikipa yuko chini, Kiahile Hospula. Chirwa aliingia kule ndani kutoa sijui ni taulo sijui kitu gani kile,
Pale
ana wasiwasi
kunakuwa ni anaonyesha kadi ya njano ya ni kadi ya njano Chirwa kwamba amekwenda kutoka, kwa sababu kule walinda mlango wanaweka gloves, wanakuwa na hifadhi mataulo, yani vifaa vile vya michezo ambavyo wanatumia mlinda mlango.
na ameonyeshwa kadi ya njano.
Sasa wakati mwingine pressure wala uwapate bao la pili kwa matokeo haya ya sare, kama yatakuwa hivi mpaka dakika 90 si mazuri kwa upande wao.
Mahorosi Joel anaweka pasi ile, akawa anamtafuta Sereliso. Geoffrey anaingiza ndani kule, lakini anakataa mlinzi ule Simisamo Matumo. Boy Ivan Tege Sepo, Ivan Tege Sepo, Ivan wanajaribu kwenda, anaiacha pembeni, wanarudi tena, wanajiamini kwelikweli hawa Simisamo Matumo. Tazama wanavyocheza Mano Disupo, wanaonyesha kandanda nzuri kabisa. Seholame Boy, kapteni ule Mano Disupo.
Wanachofanya Rollers ni muda wa kulinda matokeo, kwa hiyo ndiyo mbinu inayotumika.
Mpira wa kisasa unakaa na mpira na kuhakikisha kwamba wanapata.
Nafasi nzuri sana ile, anaweka ndani kula mbili.
Ni mambo ya hatari, ni mambo ya hatari ambayo
Mosolesi Sikele, jezi nambari 28, anaandika bao la pili kwa Township Rollers Football Club. Wale mashabiki pinzani wa Yanga wanashangilia, zikisalia dakika 7. Hili ni pigo, pigo sana kwa Yanga. Dakika za majeruhi, tazama alivyochezeana baada ya matokeo ya soka safi wakiposesi mchezo ule, aliingia mwenyewe moyo, kampoteza golikipa Ramadhani Kabwili.
yani kile ambacho tulizungumza kwamba kwa pasi walizokuwa wamegongeana takriban pasi 8-9 hivi wakiwa wanaumiliki mpira, kilichokuwa kikifanyika ni kujilinda, kumiliki mpira kwa dakika zinazokwenda. Ni timu ambayo inacheza kiushirikiano, unaona kabisa si timu ya kutegemea mchezaji mmoja mmoja, wakiwa kiungo hata ulinzi.
Chirwa sasa, Chirwa kakosa. Ili bao limewachoma Yanga moyoni.
Limeumiza kwa sababu kwa muda uliosalia na ukiwa nyumbani alafu unapata matokeo kama haya, kwa ni lazima likulazimishe sasa upambane kuhakikisha walau upate tena sare.
Mabao ni mawili kwa Township Rollers, Yanga moja. Anasubiriwa referee Yondan Kevin. Referee anamaliza mpambano, Yanga wamelala nyumbani. Yanga wamelala nyumbani, magoli 2-1 dhidi ya Township Rollers Football Club kutoka Botswana. Sasa na mechi ya marejeano mjini Gaborone, itabidi waende kukaza msuli kwa kandanda ambao wameonyesha hapa wageni.
Kwa kiwango ambacho ameonyesha Yanga katika mchezo huu, ni dhahiri kwamba watakuwa na kazi ya ziada katika mchezo wa marudiano ugenini kule Gaborone. Mechi ambayo wanatakiwa sasa ni lazima waende wakashinde, wakapate ushindi wakiwa ugenini, kwa sababu kwa matokeo haya sasa wao ndio wako njia panda, yani wamekaribia kutoka sasa.
Mpambano ukiwa umeshamalizika hivyo, ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wakiwa wamefungwa magoli 2-1. Takwimu ndo hizo, magoli ni 2 kwa Township Rollers, 1 kwa Yanga. Mashuti ambayo yamelenga lango 3-3, yale ambayo kulenga lango ni 8-3, kona ni 11-3, fouls 7-15, offside 5-3, kadi za njano 4-1, hakuwa na kadi nyekundu miliki wa soka. Yanga wako mbele ya asilimia 52-48, lakini wamepoteza mchezo katika uwanja huu wa Taifa. Wanahitaji kwenda Gaborone kule Botswana kucheza mechi ya marejeano ambayo itakuwa ni ngumu bila shaka, kutokana na namna ambavyo Township Rollers wameonyesha kandanda katika mechi ya ugenini leo hapa.
Mchezo ukiwa umemalizika kutoka katika uwanja huu wa Taifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, Township Rollers wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Young Africans wenyeji wa hii leo. Nipo na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza naye Pius Buswita kwa upande wa Yanga. Pius, mnaonekana kuanza mchezo kwa kasi ya chini na baadaye mkabadilika, jambo ambalo lilipelekea kupata goli. Ilikuwa ni game plan ya hii leo?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza hii mechi salama. Game plan yetu tulikuwa tumejiandaa kutokana na wapinzani walivyokuwa wamekuja. Kwanza tuanze kuwasubirisha ili tuone wanakujaje, lakini kutokana na mechi ilivyokuwa inaenda na jinsi ndio tukawa tunabadilika kutokana na wapinzani walivyokuwa wanacheza.
Unadhani umakini ulikosekana mpaka kuchangia Township kupata bao la pili ambalo linawaweka katika mazingira magumu kuelekea mchezo unaofuata?
Umakini sio kwamba umekosekana, yani nafasi walizozipata wamezitumia na si nafasi walizozipata tumeweza kukosa, lakini tunamshukuru Mungu kwa matokeo kwa sababu yeye ndo aliyepanga yote haya.
Mnahitaji kushinda zaidi ya goli moja, kwa maana ya goli 2-0 kuelekea kwenye mchezo wa ugenini. Unauonaje?
Mimi nadhani hiyo ni kazi ya mwalimu kwa sababu tunamwachia, kwa sababu ameshaweza kuona mechi ya kwanza hii, nadhani kule marudiano tunaweza tukafanya vizuri kwa kuwa hamna nyumbani na ugeni, kama wenyewe wameweza kushinda hapa, sisi tunaweza tukashinda hata sisi ugenini.
Shukrani sana, nikutakia kila laheri kwenye mchezo unaofuata.
Shukrani.
Huyo alikuwa ni Pius Buswita akizungumzia kwa upande wake, lakini hivi sasa niko naye Motsholetsi Sikele, yeye ndo mfungaji wa goli la ushindi. Sikele, you scored the winner today. What was the secret behind your movements? You seemed a bit composed.
At training, we work hard on moving off the ball runs is the key to beat defense. Any defense you can beat, if you have off the ball runs, it's easy for you to score.
Your team started this game a bit fast, and then you get cooled down, and then you start playing in a rush. What was the secret behind it? Was it a tactical move?
Our game plan was to score an early goal, then we calm down the game.
Now you have 2 goals away, and you're going to play in the second leg. What do you have to say about that second match?
Our second match, we are not going to change anything. When we are in Gaborone, we want to score an early goal again, then we calm again.
Thank you a lot, and I wish you all the best in your second leg. And a word from Atswana.
Nothing, I've got nothing to say. I'll just say thank you.
Thank you.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.